Sikiliza wewe mwanamke. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Usielewa la kondakta wala la dereva, la mnadi swala wala la mwazini. Wewe ni mtu gani usielewa kitu kimoja? Mimi nimekwambia nahitaji nije kwenu, wazazi wako wanione na mimi nifurahi nikuoe. Lakini kadiri ninachokwambia wewe mwenzangu hata moja hauna. Yaani umekaa kimya ng'ang'anu. Utafikiri yani nipo kwenye kilinge cha mganga anasubiria tu majini yapande, aniague. Kwa sababu haiwezekani kila siku mimi nakwambia swala la wazazi wako, wewe unaniona mimi kama poyoyo, unaniona mimi kama chizi. Mimi nataka nije kwenu, wazazi wako wanione, niwaone, watupe baraka zao, tufunge ndoa. Sasa mimi ninapokuambia kuhusu swala la wazazi wako, wewe unalia. Kinachokuuliza wewe ni nini? Mimi nakupenda na hakuna mwanaume yoyote anayekupenda zaidi yangu mimi. Sasa unapokuwa umekaa kimya, mimi nikueleweje? Na kama ulikuwa una nia ya kunichezea mimi, ni bora ungeniambia kidogo, mimi nataka nikuchezee. Unajipigia, unasepa. Siku hizi mna misemo yenu, piga. Ungepiga ungesepa kuliko kukaa kimya. Mimi nahitaji nije kwenu, nahitaji nikuoe, unanikatalia. Kila siku tunalumbana hilo swala moja. Mimi nataka nije kwenu. Umenisumbua kati na kutongoza. Sasa hivi unanisumbua kunipeleka kwenu. Au barua au mahali unataka ule wewe. Kama unataka kula wewe hiyo mahali sema ili nisikusumbue mimi. Una wazo, una tegeta, una kunduchi wala goba. Yaani upo upo tu. Au unitaki mama? Kama unitaki niambie. Mimi nakupenda na narudia tena nakupenda. Mimi ndio fundi wa mapenzi, lakini sijui kutumia nyundo wala msumeno wala bisibisi, fundi mimi. Lakini kitu ambacho unachonifanyia wewe ni cha ajabu sana. Wewe mbona Mama Stamili unamjua? Baba Stamili unamjua? Mawifi zako Neema unamjua, Mama Noeli unamjua, na mimi mwenyewe unanijua. Lakini mimi katika ukoo wako na familia yako nakujua wewe peke yako. Sasa sijui unapotoa machozi unataka kumfaidisha nani? Yaani unanitia hasira mimi kiasi kwamba sijui nikufanye nini. Au hujui kama mimi nakupenda wewe? Nahitaji nije kwenu mimi, nipewe baraka za wazazi wako nikuoe. Unaniambia mzee yule, ule mzee una ndugu naye gani wewe? Na ule mzee mimi nachojua kabisa sio ndugu yako. Mimi nachosema hii ndio tabu ya sisi wanaume tulivyokuwa wajinga, tunachukua wanawake mausigeli. Na sio kama nakutukana mimi, sikutukane, la hasha. Ashakum si matusi. Tena naomba unisamee mama yangu. Samahani tena kuita mama. Naomba unisamee mpenzi wangu, mimi nakupenda, nakuhitaji. Ningeweza kukwambia Kipogolo nakupenda sana, lakini Kipogolo ukiongea tu kitafsiri matusi.
Kidogo, naomba usinipandishe hasira.
Ha? Ndio uondokaji gani huo? Huo ni uondokaji gani huo? Au ndio yale yale ya makonda? Makondakta, ngoja nimalizie. Shuka kama ulivyopanda. Kama ulikuwa unang'ang'ania siti, basi unakata kushuka, ng'ang'ania mlango. Wewe nenda mama, lakini siku utakapoachana mimi na wewe ndio utakapokuja kujuta. Wewe mwanamke gani? Kama ulikuwa unataka kuolewa si ungesema? Kidogo mimi nikuchezee, unichezee mtoto wa mwenzio basi aishe. Jambo gani nimefanya kwako mpaka unanihukumu kiasi hiki? Tambua nakupenda kiasi kwamba nashindwa kukuacha. Kama ulikuwa unitaki ni bora ungesema, nisingekusumbua. Hebu jaribu kuniangalia kwa jicho la pili, tena kwa ufasaha. Nimeruhusu mboni zangu kutoa machozi kwa ajili yako. Binadamu kukosa kasoro ni sawa na barabara kukosa kona. Mimi ni binadamu na kasoro yangu kukupenda wewe. Zuu, Zuu, nini kimekukuta katika familia yako?
Nasra,
Niambie shemeji.
unajua rangi ya mkaa ndio rangi ya kaniki, ila matumizi ya kaniki sio matumizi ya mkaa.
Una maana gani?
Mimi nafikiri Nasra, unaweza ukanielewa kwa haya machache nitakayozungumza na wewe. Nasra, unaweza ukanielewa vizuri sana kama endapo utanisikiliza kwa umakini sana. Mimi najua unafahamu jinsi gani mimi ninavyompenda Zuu,
Najua.
namthamini vipi, namjali vipi, na nahitaji ni muendo vipi. Na isitoshe kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunishauri kwamba mimi niwe na Zuu, na uliniahidi na mimi nikakuahidi kwamba nitampenda Zuu katika maisha yangu yote nitakayokuwa hapa duniani, sintomuumiza na wala sintomuacha. Na uliniambia mengi sana kuhusu Zuu, lakini leo hii mimi Zuu simuelewi. Zuu amebadilika kiasi kwamba unajua mimi nahitaji nimuoe Zuu. Kabla mimi kumuoa Zuu nahitaji niende kwao, kwa wazazi wake, kwa baba na mama yake, ili wanione wapate kunipatia baraka zao na mimi niweze kuishi na Zuu kwa amani kabisa. Na najua wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunishauri kwamba mimi niweze kuwa na Zuu, na uliniahidi kabisa hutaki mimi nimchezee Zuu. Na mimi kiukweli sitaki nimchezee Zuu kwa sababu nampenda kutoka moyoni mwangu. Lakini hivi leo mimi nahitaji niende kwa wazazi wake, lakini Zuu hataki.
Hataki?
Yaani nagombana na Zuu kila siku. Zuu, nahitaji nije kwenu. Utafanya kazi za ndani mpaka lini? Mimi nahitaji nikuchukue wewe nikuweke ndani mwangu. Lakini swala la mimi kwenda kwa wazazi wake limekuwa gumu. Mimi sijui kwa nini. Kila nitakapomwambia swala bwana nahitaji nimuone baba yako na mama yako, hataki. Tutaishi maisha mpaka lini? Mama yangu nachokoza moto mimi.
Yaani shemeji, hayo maneno uliniambia na nikimwangalia na Zuu, unajua siamini. Yaani Zuu yeye kweli anakataa wewe uende kwa wazazi wake?
Nasra, kwambie labda kitu kimoja. Siku zote anayepika wali katika chungu anafeli. Mimi sitaki kuamini kwamba Zuu anafeli. Na kwa nini anafeli kwangu? Unajua mimi nampenda sana. Nahitaji niishi naye nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja. Ikiwezekana hata nibebe nipeleke bafuni nikaoge naye. Lakini kwamba yeye hilo hataki kunielewa. Mimi natoka naenda zangu kwenye mihangaiko yangu. Ninakuja labda nimepata maswahiba huko. Nimeumia, nimeghafirika. Nikirudi nyumbani yeye awe faraja yangu. Tuzae watoto, wamwite mama, mimi waniite baba. Baadaye mimi niitwe babu, yeye aitwe bibi. Baadaye sisi tupate vitukuu na vilembwe. Hataki. Kwa mimi nachokuomba, nenda kazungumze na Zuu. Labda atakuelewa wewe.
Basi sawa. Basi mimi nitazungumza naye. Then nitakuja kukuambia nini kinaendelea. Maanake mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Siamini kama kweli Zuu yeye amefikia hatua hiyo eti wewe unataka uende kwa wazazi wake afu yeye akatae. Ajue alipotoka au anafikiria nini. Lakini sio kesi. Mimi nikitoka hapa kabla ya kwenda nyumbani nitapitia kwao. Then baadaye nitakupa jibu. Nitakwambia amesemaje au nini kinaendelea.
Nitashukuru Nasra.
Haya ba, asubuhi njema.
Asante. Nawe pia.
Mambo. Poa, vipi? Safi, mzima.
Mzima niambie.
Yaani bora tena nimekukuta. Yaani tangu asubuhi jue naenda narudi naenda narudi sijakukuta hapa. Na hapo mbona sasa hivi umekuta kutoka unaenda wapi?
Nenda huko.
Yaani bora tena nimekukuta ndugu yangu. Na maagizo yako.
Maagizo gani asubuhi asubuhi?
Nimekutana na Kidogo. Amenilalamikia sana kukuhusu wewe. Ameniumiza kiukweli. Na nilisikitika kwa sababu gani? Yaani kwanza sikuamini maneno uliniambia. Hivi ni wewe kweli? Kumbe yeye anataka aje kwa wazazi wako afu unakataa? Eh? Zuu.
Hivi mwenzako akupendeje? Aonyeshe upendo wa aina gani kwako ili ujue kama anakupenda? Hivi Zuu, kwa nini unamfanyia mkaka watu hivyo? Kumbe anataka aje kwenu kwa wazazi wako afu unakataa? Makubwa. We Zuu wewe. Yaani umepata chance hiyo afu unaikataa kweli? Hivi wewe unataka upate chance ipi labda ulizike wewe? Au upate chance ipi ambayo utaona upendeleo kwako? Au unataka utumikishe tu kila siku hivyo mpaka lini? Utafanya kazi za ndani mpaka lini? Hebu mkubalie mwenzako kwanza. Kama anakupenda, anakujali, anakuthamini, kwa nini ukatae? Akikwambia swala la kukupeleka kwa wazazi wako, kwa nini umpeleke kwa wazazi wako, kwa nini unakataa? Yaani ndugu yangu mimi sikushauri kwa sababu jinsi alivyolalamika namuona hata hadi huruma. Mkaka watu anakupenda, anakujali, anakuthamini, anataka aje kwenu ajitambulishe, wewe unakataa. Kwa sababu gani sasa? Hilo swala lilokuambia mimi sioni kama baya, kwa sababu kwa karne ya sasa hivi kumpata mwanaume anakuambia uende kwa wazazi wako afu unakataa, hilo so. Yaani mtu yote ukimwambia atakopo aliafiki kabisa. Au anataka ukutane nao masharobalo ndio unakutana nao kwa chochoroni ndio unaona kama wanakupenda sana. Mkubalie yeye ambaye ana nia na kweli na wewe, sio hao wengine. Yaani mwenzako jinsi gani anaumia kwa ajili yako Zuu. Afu hutaki hata kumuelewa kweli? Hapana. Yaani hiyo bahati kama ingekuwa ni mimi ndugu yangu hata singekataa. Yaani ninachokushauri wewe mwambie tu aje, kama vipi muelewane au kama hivyo ambavyo yeye anataka, fanya hivyo. Kwa sasa wewe sio wengine eti akikwambia mimi nije kwa wazazi wako wewe hutaki, unakuwa mkali, una panic sijui hivi na hivi. Wewe Zuu, sasa unaenda wapi tena wewe?
Hivi wewe Kidogo ni mwanaume wa aina gani? Mara ngapi nakukatalia kuhusu kuzungumzia swala la wazazi wangu? Kwani unakuwa uelewi kiasi hiki? Nakukatalia kila mara lakini bado umeona haitoshi na kukatalia mimi mwenyewe. Umeamua uende kwa rafiki yangu, uende ukazungumzia habari za wazazi wangu. Sasa yule naye si ana wazazi wake. Sasa nenda kwa wazazi wake yule. Unajua najisikia vibaya kiasi gani? Yaani sipendi eti kama ungejua. Hivi mwanaume aina gani? Sipendi, wanifanya mpaka nikuchukie wewe mwanaume. Mbona unakuwa hivi? Hivi mwanaume ukoje? Yaani sasa hivi unanifanya nikuchukie. Sikupendi kwa sababu unazungumzia wazazi wangu. Na ninavyoondoka kuanzia hivi leo nikinyanyua mguu wangu utokaa unione kwako. Na sihitaji mawasiliano na wewe.
Sikiliza Zuu, nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua mimi sikuelewi. Eh? Hivi ugomvi mimi na utaisha lini? Leo una wiki ya pili sasa hivi nyumbani ufiki, simu zangu nikikupigia upokei. Kosa langu mimi kubwa ni nini? Zuu, mimi nahitaji nikuoe wewe, na ndio maana unaona mimi nasumbuka sana kwako, lakini ninapokuambia tu kuhusu masuala ya wazazi wako, mwenzangu unakuwa mkali. Unakuwa mkali kwa sababu gani? Kila siku tunagombana. Sababu ni ndogo tu. Mimi nahitaji niwajue wazazi wako, niweze kufika kwenu, nitoe barua, nitoe mahari, mimi nioe. Na tena mtu mwingine wa kumuoa si mwingine yote bali ni wewe. Sasa wewe unapokuwa unakasirika kila siku, mimi baada ya kutaka kujua wazazi wako, hivi tutafikia malengo kweli? Hivi hapa una wiki ya pili sasa hivi hujafika nyumbani. Eh? Sababu ni nini Zuu? Mimi mwenzako nakupenda na nahitaji nijue familia yako. Mimi hapa nilipo mimi mwenzako sitaki kuzini. Na ndio maana nakuhitaji niweze nikuweke ndani, nifunge ndoa na wewe ili maisha yangu yaende sawa na wewe. Lakini mwenzangu kila ninapokuambia kuhusu wazazi wako unakasirika. Sijui unachokasirika nini. Umeniambia sawa, mimi mama yangu alishafariki, nimekuelewa. Baba yangu yupo hai, lakini nikikwambia bana basi twende kwa baba yako hutaki, kwa nini?
Hivi babangu ana umuhimu gani? Ana umuhimu gani babangu? Mara ngapi nakwambia kwamba sipendi uzungumzie kuhusu wazazi wangu, lakini kila tunapokutana mimi na wewe lazima uweze kuzungumzia kuhusu wazazi wangu. Najisikia vibaya, unajua. Sipendi kabisa. Kama tunaongea tuongee habari zingine, sio lazima uongee habari hizo.
Lakini Zuu, sawa, unajisikia vibaya. Na mimi sioni ubaya wowote kwamba wewe ukinieleza mimi kilichowakuta wazazi wako. Unapokuwa unaniambia ina maana kwamba hata mimi najijenga, ninakuwa nimekaa sehemu nzuri ambayo najua nafanya nini, eh? Lakini unapokuwa nakwambia wazazi wako unakasirika. Napokuambia kuhusu wazazi wako unakasirika. Yule mimi namjua, ndio ni ndugu yako unaishi naye au amekulea wewe, lakini baba yako ndio muhusika mkuu wa swala hili. Kama baba yako yuko hai, kwa nini usinipeleke Zuu? Lakini
Babangu ana umuhimu gani? Sikiza nikwambie, kama kweli una mapenzi ya dhati na mimi, unanipenda na unataka kunioa, sijui hutaki kuzini, naomba afuate taratibu zote. Twende kwa yule mzazi wangu ambaye naishi naye. Huyo baba yangu sijui ani yangu haona umuhimu wote kwangu. Yule ndo mzazi wangu, kalelea mimi tokea nikiwa mdogo mpaka hapa nilipofikia. Yeye ndo mtu muhimu kwangu. Kwa nini usiende kwake yeye? Wanaambia habari za wazazi wangu. Sipendi kabisa kusikia hizo habari. Kwani hutaki kunielewa?
Zuu. Basi mama, mimi kama nimekosea, sawa, naomba unisamehe. Lakini kwamba mimi namhitaji baba yako au ndugu yako wa karibu kwa maana moja. Kwa sababu mimi nakupenda wewe. Nitakapoenda kwa yule pale, baba yako yuko hai, kwa nini asishirikishwe kwenye swala hili? Mimi naomba uniambie, lakini sio kwa ubaya.
Unataka kujua kuhusu wazazi wangu?
Mimi nahitaji kujua haswa, ili mimi kuanzia sasa hivi niweze kujua nafanyeje. Zuu, nikuahidi nini mimi? Wakati kesi ambayo tunagombania mimi na wewe, mimi siijui. Nitahukumu nini sasa? Ni bora uniambie, nitaweza kukwambia bwana, hili mimi nakuahidi halitotokea mtafaruku wowote. Mimi nakupenda na ndio maana nimekuweka moyoni mwangu, na wewe unanipenda ndio maana umeniweka moyoni mwako. Hebu niambie, au tupange siku uje nyumbani uniambie chochote kilichokukuta wewe. Basi fanye hivi, naomba jioni njoo nyumbani ili uweze kuniambia vyote na mimi nipate kujua. Kwa sasa hivi mimi naomba nenda nyumbani kaendelee na shughuli zako, lakini jioni nakuhitaji. Poa, baadaye.
Unaelekea?
Nenda nyumbani, niende wapi tena sasa hivi?
Haya, baadaye.
Ah, poa.
Nimekusamehe kidogo kwa kuwa hujui jinsi gani ninavyokupenda. Ila kiukweli naumia sana nikikumbuka kosa la mama. Kwani unaweza ukanihukumu mimi. Sio kama sikupendi, ila da, wakati mwingine natamani nikwambie ukweli, ila leo nitakwambia ukweli. Kidogo, kama nilivyokuambia, mimi mama yangu alishafariki, lakini baba zangu bado wako hai. Ninavyokuambia baba zangu, namaanisha kwamba mama yangu alileta zogo katika familia. Alitembea na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Zuu, mimi nashangaa unaenda hivi, unarudi hivi, unaenda huku, unarudi huku, lakini pointi iko sehemu hii moja. Hilo zogo katika familia ya mama yako au zogo katika familia ya baba yako, mimi nahitaji kujua hilo zogo lilikuwaje. Lakini unaponipeleka huku unanirudisha huku, yaani unanifanya kama mawimbi baharini yani, au uchafu katika bahari. Hebu niambie kitu kimoja ambacho kitaniridhisha mimi katika moyo wangu.
Kama nilivyokuambia, alitembea na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Mwenyewe huyo. Baba mtarajiwa. Ai. Vipi?
Safi. Niambie.
Poa, mambo.
Mbona sikuelewi?
Unielewi? Utanielewa tu. Mtoto kajiachia, ukampa, akakupa, ikaingia. Mashangazi tupo. Tutaenda nayo mabeseni.
Hebu funguka kwanza, unamaanisha nini? Sikuelewi ujue.
Ni hivi. Huyo shoga yangu ana kibendi chako.
Wewe huo unabii umeanzeni kutembea tabiria watu.
Naanza sasa hivi. Yule ni rafiki yangu, kumbuka. Na mimi ni rafiki yake mkubwa. Tunajuana mambo yetu. Unaelewa hilo eh? Sasa ni hivyo, hawezi kunificha.
Ah, basi nitashukuru kama kuna na ujauzito wangu na litakuwa jambo la heri. Nitaahidi zawadi kutoka kwako, kutoka kwangu kuja kwenda kwake.
Aha. Ni hayo tu.
Ah ah. Haya ya huko hayakuhusu.
Mbona moyo upo? Eh? Kachumbari hiyo. Ai.
Sitoki jasho.
Unatoka jasho
Natoka wembamba wa furaha.
Unamdanganya nani?
Sikiliza. Wewe nishakujua. Wewe barua pepe. Ushafikisha barua yako. Ondoka.
Naondoka.
Kujitia unabii usiokufaa, nenda.
Naenda kwa sababu hujanipa nauli ya kujia.
Asante kwa kushiriki, nenda.
Bye. Kwa heri. Nikayo tu. Taarifa habari ya saa 6 mchana. Bye.
Niambie.
Poa.
Unakuaje?
Freshi.
Naona umeniita hapa.
Ndiyo, nimekuita, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Na mimba.
Una mimba?
Ndiyo.
Safi sana mpenzi wangu, safi sana. Inapendeza. Unajua mimba ni jambo la muhimu sana. Ila sasa nitakachokifanya mimi unajua ni kitu gani? Nitaenda nyumbani kwa ajili ya kwenda kuambia wazee ili kusudi nije nikuchukue nikupeleke. Sawa?
Sawa.
Basi fresh, ngoja mimi niende nyumbani kwa ajili ya kwenda kuwapa taarifa wazee. Sawa?
Shoga yangu. Na ubuyu. So atawaka Mombasa moja shoga yangu.
Na wewe mbea wewe.
Lazima niwe mbea dili ile shoga yangu.
Haya, nipe huo umbea.
Hai. Jana nimetoka huko kwenye mambo yetu yale tangu mwaka juzi. Nikakutana na Ismaili. Shemeji wa ukwe. Nikamwambia akafurahi.
Ukamwambia nini?
Hujui nikamwambia ni kwani una nini? Nimemwambia ana ujauzito Anifa. Akafurahi, unajua kufurahi? Akafurahi akasema amekuandalia zawadi. Sasa hiyo zawadi uipate afu usinipe. Ndio utakapojua. I say.
Hivi unajua ulichokifanya ni kitu kizuri?
Mimi lazima niwe sahihi. Mimi niko sahihi.
Hivi utajisikiaje mimi nikikwambia kwamba nimemwambia Idrisa mimi nina mimba?
Nimepata.
Kiaje?
Umemwambia?
Ndiyo nimemwambia.
Shoga yangu ameyakoroga. Hilo umeharibu mwenyewe. Mimi sipo huko. Hujaniambia maskini ya Mungu Mozart mimi. Hujaniambia. Ungekuja shoga yangu Mozart, ni hivi na hivi na hivi. Mimi ningeenda sema, nisingesema, lakini wewe mwenyewe umeharibu mwenyewe.
Yaani wewe sie kabisa, sie kabisa. Yaani sikuamini.
Babu. Kwa leo hivi nishakwambia eh.
Huwezi kuvumilia jambo. Kwanza hilo sio la kwako, si la kwangu mimi.
Sikia nikwambie mimi sina subira ndio, lakini nishaenda kumwambia na hela nimekula, kwa hiyo kufanyaje? Yeye kafurahi.
Wewe una tatizo gani? Wewe nifanya mimi mtoto? Una mimba eh? Nataka unieleze majibu yangu, maswali yangu haya matatu. Naomba uniambie. Una tatizo gani? Wewe una mimba eh? Nakuuliza wewe una mimba? Wewe usinifanye mimi mtoto. Na mwenye mimba ni nani? Nakuuliza wewe mwenye mimba ni nani? Wewe maisha yenyewe yaona haya leo ndio beba balaa kama hilo. Hili jua si waliona hili? Hili jua likizama likitoka tena. Ninachokitaka kutoka kwako ni jibu hili moja. Huyo baba mwenye huo ujauzito afike hapa. Umenielewa? Na kama hayupo hapa, mguu wako, mguu wangu, safari tunaenda. Maana ulikuwa ujijui wewe. Lakini kama ukijua aambuaye nyayo zake safari ameianza. Hii safari umeianza. Na ulioyatafuta mama umeyapata. Pumbavu. Na utaisha hivyo hivyo. Mtoto msiokanyika. Balaa tupu, kuniletea balaa tu kwenye nyumba yangu.
Mama Hanifa ndugu yangu.
Ndio dada.
Mimi nimekuja hapa. Hawa watoto wetu wanafanya mambo yao, halafu yale mambo yao wakisha wakayafanya yanabaki yatuguse sisi watu wakubwa. Mwanangu Idilisa asema kampa ujauzito mwanao Hanifa. Lakini mimi ni mzazi, katika kumuuliza uliza na kumpeleleza namwambia sasa itakuwaje? Mama Hanifa ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Ushabananga kule. Itakuwaje mwanangu kuhusu hilo? Asema mama mimi sina neno. Mimi ni wakuoa mbona? Sina neno, nampenda sana Hanifa. Kwa hiyo mwenzangu Mama Hanifa, kwa hilo wewe waamuaje?
Mimi dada sina hiyo hali, mimi nimeiona.
Ndiyo.
Na nikamuuliza, haya leo mwenye mzigo huu ni nani? Hakunipa jibu mtoto yule.
Sawa sawa.
Kimya. Nikamwambia hukunipa jibu, lakini ninachotaka namtaka muhusika.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nimekaa nasubiria muhusika. Madamu mmefika, haya ndio vizuri.
Mmeumbwa na uso wa haya dada. Maneno yakatendeka kwa watoto na wewe mtu mzima ujifikirie na kujiuliza. Madhali mimi nimeyajua mapema haya. Nashukuru. Nimekuja na bora wewe umeamua hivyo. Alhamdulillah, tukae tufanye mambo ya harusi, tuicheze harusi ya watoto wetu.
Mtoto ndo kishalikoroga huko.
Ehe.
Sasa naomba ushauri wako, maana tupeane mawazo. Sasa kwamba ishakuwa ndio ishakuwa hivi.
Lakini mume wangu, ukumbuke ni wewe ndio mkubwa wa hii familia.
Fanyeje?
Eh?
Hilo mimi nalielewa. Sasa katika mawazo yangu mimi nimefikiria, nimeona kwamba Ismaili, kuomba mimi uende kule zizini, chukue mbuzi yao wawili upeleke kule, tukawaombe msamaha hao wale watu, sababu tayari tutakuwa tumewekeana shonde, kitu ambacho mimi sikitaki. Yaani sipendi kuishi na shonde katika maisha yangu mimi hapa duniani. Sawa mke wangu?
Sawa, mwanangu Ismail. Nyinyi kazi yenu ni kubebana bebana tu, kuchukuana chukuana. Eh? Kwenda kutafuta wanawake ambao sio. Lakini mwanangu, zamani sisi tulikuwa tutafuta mambo ya koo.
Kweli kabisa.
Tunatizama koo. Lakini mwanangu, tutafanyaje haya?
Alafu chengine mwanangu Ismaili, wewe ni mtoto wa kiume. Sawa? Ilikuwa inapaswa tuambie wazazi wangu, baba, mama, mimi umri wangu tayari, naomba mtafutie mchumba nioe. Uone kama ingekuwa ni sawa. Tukakukubalia tu kuoa, kuliko kwenda kuokota kule. Unaona? Sasa angalia yametokea haya. Mbuzi wale wametusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Leo umekwenda kufanya mambo kama haya.
Naombeni wazazi wangu mnisamehe kwa hiyo nimekosea. Na kwa sababu maji yakishamwagika hayazoleki. Naomba radhi kwa hili nililofanya.
Lakini mwanangu, utakapokwenda kule zizini, tizama mbuzi walionona. Usipeleke mbuzi waliokonda, tutadharaulika.
Sawa.
Umesikia mwanangu?
Sawa wazazi wangu, nimewaelewa, nitafanya hivyo.
Mwanangu Idrisa,
Naam baba.
tumaini safari tumeenda.
Ndio baba.
Tumekwenda kaa kule, tumeyatengeneza yote yameshakuwa mazuri.
Ndio baba.
Kazi iliyobakia ni kutafuta huyu bwana atafute mshenga la ipelekwe ile barua.
Mjomba. Sasa atafute yeye au utafute wewe mjomba?
Babake Idirisa. Huyu ni mtoto wetu wa kwanza. Tena sitoshe huyu ni mdogo. Mtoto mdogo siku zote apangiwa mambo yote na watu wakubwa. Kwa hivyo wewe hapo utafute wakubwa wenzio, muitafute barua ya uchumba, muipeleke, lakini sio huyu Idirisa. Idirisa mwanangu.
Naam mama.
Hivi huyu Hanifa umempenda?
Ndio nimempenda, na hata sisi wenyewe tulishakaa tukapitisha makubaliano kwamba nije kwa wazee huku kwa ajili ya kutoa taarifa ili kusudi tuanze prosesi za ndoa.
Kashakubali huyo mjomba.
Sina wasiwasi.
Sasa inabidi wewe sasa ndio ukatafute mshenga.
Ndugu yangu,
Ndio kaka.
leo imekuwa ni bahati leo. Sikutegemea kama nitakukuta hapa nyumbani.
Kweli. Nilikuwa na safari, nilikuwa nataka nitoke, lakini kila ningetaka kutoka miguu inazuiwa. Kila nitaka kutoka miguu inazuiwa.
Inashikwa. I think.
Kumbe uliko njia unakuja.
Yule kijana wetu yule.
Ndio.
Sasa tunataka tupeleke posa. Tunaita barua.
Napata mchumba.
Hata mchumba.
Sawa sawa kabisa, vizuri sana.
Unaona?
Unajua mtoto wa kiume anapofikia umri wa kutaka mke, basi mkabidhi tu. Unaona? Mkabidhi ili naye akapate majukumu.
Umeona bwana? Maana nimeona kwamba nisichukue mtu wa kando wakati mwenyewe mzazi yupo.
Sawa sawa.
Nikikuacha wewe nikichukua mtu mwingine nakuwa kutwanga maji kwenye kinu.
Inakuwa haipendezi. Kweli kabisa. Ndio, hilo ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo, itakuwa ni wiki hii. Wiki hii kesho kutwa. Haya
Unajua huyu mwanao pia huyu Ismaili naye uko karibu.
Karibu.
Kampa mtoto watu ujauzito, yaani mimba.
Allahu Akbar. Lakini pia ni raha.
Nikwambia kitu ambacho kinatakiwa sasa. Ndio hao unaozungumza wengine ni vizuri, vingine vina karaha. Utakiwa kupelekwe mbuzi hao wawili kwenda kuwaomba msamaha wale watu kule ili mambo hayo tuyapoze.
Mbuzi wawili.
Unaona? Na hiyo kesho kutwa tunapeleka hao mbuzi. Sasa sisi tuwafanyaje mambo haya?
Aha, hapo hamna matatizo. Sasa wewe siku uliopanga wewe na mimi niliyopanga mimi, si ndio? Basi kila mtu azifanye hizi shughuli mwenyewe kiutaratibu, alafu tutakuja peana taarifa.
Sasa vizuri kakaangu, nimekusikia. Tena katika siku zote ambayo umeyazungumza leo umenifurahisha sana. Umezungumza jambo la maana sana.
Kweli Majukumu.
Ndio tunagawana majukumu kwamba unapeleka barua kule, mimi napeleka mbuzi huku. Haina tatizo.
Mshambana mesa aliamba hivi.
Mwana
Chenye wangwa na kachishengwa.
Mkwei, mkwei kabisa.
Mwanao hata kama ni mdogo ni nini, lakini huwezi kumkata kiganja.
Uweze kukata kweli kabisa.
Umeona?
Shemeji, najua utashangaa kuwaona wale mbuzi pale. Sisi tumekuja na wale mbuzi kwa lengo moja tu. Mtoto wetu Ismail ameharibu hapa, nikimaanisha kwamba amempa mwanao Hanifa mimba. Sasa basi, tulichokiona sisi tumekaa tukafikiria, tukaona itakuwa si vizuri tuje hapa na wale mbuzi kwa kuja kuomba radhi, msamaha, utusamehe kwa ile alifanya mtoto, sababu unajua watoto wetu tena wa siku hizi wamekuwa ni viranga wasikii. Sasa tumeona sisi kwamba itakuwa si vizuri, ndio tumeamua tuje kwako hapa Kae tuyaongee, tuyapange. Sijui mwenzangu ananiambiaje.
Umesema kumbe mwanao ni
Ismaili.
sawa, mimi sina neno. Nashukuru pia kwa kulijua hilo.
Mama Hanifa, ndugu yangu, ujio wetu tuliokuja hapa, kwanza alivyotangulia mume wangu alivyosema ni sawa kabisa, lakini jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhusu kukuomba msamaha kwa kuhusu kijana wetu. Unajua tena watoto wa siku hizi walivyokuwa hawasikii,
Kabisa wasikii kabisa, yani ilikuwa ni vurugu tu.
na kama hawasikii watoto wa siku hizi, lakini usiwe na wasiwasi. Sisi tumemuuliza mtoto wetu na mtoto wetu kaafiki, na tumelipanga kwa hali na mali hili jambo litafanikisha. Usitie wasiwasi. Tunachotaka sisi ni msamaha kutoka kwako.
Dada, mimi sina neno kabisa. Sina wasiwasi kabisa. Nashukuru. Tuangalie tu wenyewe. Wao wenyewe watoto wetu watakaa chini wenyewe watatupa jibu kamili.
Sasa na shengine shemeji, tulikuwa tumeonelea sasa sisi hapa acha tuondoke.
Ndio.
Twende huko nyumbani tukae tuyapange, basi atakapokuwa amekwenda vizuri basi tutakuja hapa tutaongea. Kinachofuatia ni mambo ya harusi. Sawa. Nashukuru sana kwa kutusikia, tunakushukuru sana.
Sawa shemeji. Karibuni.
Haya, asante.
Dada, nashukuru sana kwanza kwa kuja. Hata mimi nilikuwa nakufikiria wewe. Dada, si juzi juzi tu hapa wamekuja Mama Idirisa na mume wake kutaka kutoa posa kwako. Lakini dada, nikiangalia hili swala litaleta athari kubwa sana. Kwa nini wanatoa posa na wakati inatakiwa wale tuwaite pamoja hapa? Inatakiwa hizi familia mbili tuziite pamoja zije.
Yaani hilo mimi ndio limenileta.
Dada, wataiwe mwana itigeze shoni sana. Huyu mtoto katutia aibu, unajua aibu? Yaani katutia fezea hapa mtaani hapa. Uchanganye ndugu. Eh? Damu moja uichanganye.
Yaani mwana angosho kihi. Yaani angosho kihi. Hata nkila wachongo nitaona shoni.
Sawa.
Nkita kuteka mazini ni shoni, yani ni shoni. Yadiongeka.
Dada, mimi kuna duija nite nkaonge nao dua. Kwa sababu ndugu mwenga.
Iko shoenda hivi.
Tamaa, mwana ana tamaa sana huyu. Kaka, nashukuru kwa kukuta hapa na kaka pia kukukuta hapa.
Sawa.
Huu ujio ni wako kaka.
Sasa.
Hanifa ana mimba.
Ndio.
Na nasadikika hiyo mimba ni ya watoto wenu.
Haya. Tuna watoto wawili, mmoja ni yupi?
Ni Idrisa na Ismaili.
Kaka, unasikia haya?
Hapo lazima tukae chini tufanye uganga wa kimila, ama sivyo hata wengine watakaozaliwa wote wanakufa.
Katika mila zetu sisi na desturi hatufanyi hivyo sisi.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Kweli watoto ndugu moja mkatembea na mwanamke na msichana mmoja,
Tumeshaona hata dada yangu ameshaliona ili kuwa litaleta athari kubwa, na hata mimi pia.
sio ndogo. Jambo hili ni kubwa sana hili.
Wewe utagombea wa kwako, huyo naye atagombea na mimi wa kwangu. Ukiangalia hapo, si litaleta matatizo makubwa sana
Sana tena, wala sio kidogo.
eh?
Ugomvi kwenye familia.
Tena litakuwa linaenda lina.
Yaani mimi nimekuita hapa nikwambie kitu hichi kimoja. Ulichokifanya sijapendezwa nacho hata kidogo. Hanifa, wewe mwanamke mmoja Unatembea na wanaume wawili kwenye koo moja. Sijawahi ona tangu nilikozaliwa. Yaani umekiuka mila na desturi za Kiafrika. Fumi sijali yote haya. Anifa, mimi ndo mpenzi wako. Kama mimi ndo mpenzi wako, nahitaji kupewa taarifa juu ya afya yako inavyoendelea. Hichi kiumbe hichi kilichoko tumboni mwako ni cha kwangu mimi. Huyo Idrisa unatembea naye huyo, mimi simfahamu. Nimetoa damu yangu kwako na nitakuja kudai damu yangu kwako. Tena nasema hivi, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini Hanifa. Unapoona mwili wangu ndio nilivyozaliwa kwa Mwenyezi Mungu hivi hivi. Sijapungukiwa kiungo chochote wala sijawahi kwenda hospitali hata siku moja kutindikiwa drip. Kusema kwamba mimi sijakamilika. Niko urijali mama. Ndio maana nimekutundika mimba. Ninachokiomba mama, hii mimba yangu hii nitunzie, Ni taarifa zote uniambie mimi.
Ila hii mimba mimi sijui ya nani kati ya nyinyi wawili.
Ujue ya nani? Sasa sikiza nikwambie. Anifa, hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Ni ya kwangu mimi, nimekamilika kila kitu. Tazama mwili wangu. Sijapungukiwa hata kiungo hichi kimoja. Ila nasema hivi, hiyo mimba hiyo nahitaji nisumbuliwe. Nahitaji uniambie kila kitu. Ismaili udongo nakuletea. Vidimu Ismaili nakuletea. Kichefuchefu. Tena nisham wewe. Sikiliza. Nimekumbuka. Hebu shika simu. Shika. Hiyo simu hiyo. Nahitaji taarifa zote. Uniambie kiumbe kinachecheza tumboni uniambie. Tumbo la niuma niambie. Na si kichefuchefu mie leo niambie. Kila kitu niambie mama. Sawa? Usimwambie mtu mwingine. Mimi ndo mpenzi wako na mimi ndo bwana wako. Mimi sawa kwako wewe.
Hata mikanga ya nini shoga yangu? Umekaa kama mzee unaniboa, unajua mikanga si vipi, si upoje? Ah.
Umeniuzi.
Nimekuuza nimefanya.
Unajua kabisa umeniuzi, hakuna niambia na boa.
Kila siku wewe nakuuza. Yaani nimekuuza na nini?
Kilichokufanya hapo utoe miguu yako uende kwa Ismail ukamwambia mimi na mimba yake ni kitu gani?
Mimi nilijua si unasema kitu gani, kumbe kitu hicho hujanisomesha, ndio maana mimi nikasema hivyo. Wewe ungenisomesha nikajua nafanya nini, wala nisingeenda. Lakini hujaniambia, mimi nifanyaje?
Mimi mwenyewe nimepanga nimwambie Idrisa. Wewe kitu kufanya ukamwambia Ismaili ni kitu gani? Na mimi nishamwambia Idrisa, wewe umemwambia Ismaili. Na isitoshe wazazi Ismaili wanajua, wa Idrisa wanajua.
Sikia nikwambie. Tumeshaliboronga. Tumelikoroga, koroga tulinywe sasa.
Lakini yote umeyataka wewe, yote umeyataka wewe. Yote umeyataka, lakini ingekuwa sio wewe haya isingetokea. Sasa hivi ushaenda kuharibu. Alafu mimi nitafanya nini? Tunafanya nini?
Sikia. Huu si wakati wa kulaumiana. Sawa Anifa? Si wakati wa kulaumiana huu. Tujue tunafanya nini.
Rafiki yangu ni wewe si kabisa, yani si kabisa yani.
Kwani kufanyaje?
Sio kwenda kuharibu. Yaani hivyo umeharibu, ni bora mimi mwenyewe ndio ningekwambia. Lakini sio utoke hapa miguu yako uende kwa Ismaili ukamwambie. Wewe ndio alokutia mimba. Au wewe ndio mwenye mimba?
Ha? Unasemaje wewe?
Ndio hivyo.
Sikia nikwambie. Mimi nilikuwa nachukua hela huku na huku na inafanya mambo yangu. Ndio maana wewe umeenda huko umefanya, mimi nilikuwa nakuchonganisha tu. Kwa hiyo mimi nifanyaje? Umeshafanya nishafua.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unafanya makusudi mimi kunichonganisha na watu, kwa hiyo si ndivyo?
Sio kufanya makusudi na wewe unanipa malalama saa hizi bwana. Achana na mimi. Kama vipi jua yako na mimi jua yangu. Fanya mwenye mambo yako. Wewe vipi mbona unataka unichanganye? Unataka univuruge? Unataka univuruge na kuuliza.
Leo hii unaniruka, leo hii unaniruka.
Sio nakuruka na mimi nishakwambia habari za kulaumiana sasa hivi hakuna. Lakini wewe bado unataka unilaumu. Tushaboronga tujue nini tunafanya. Sio mambo ya kulaumiana. Tulaumianaje sasa hivi?
Sasa mimi tutafanya nini? Mamake Ismaili kashajua, mamake Idrisa ameshajua. Wewe unafikiri mimi nitafanya nini hapa? Nitafanya nini?
Mwanangu Ani,
Dema.
mimi nimekuita hapa. Nataka unielezee huu ujauzito Kati ya Idrisa na Ismaili mwenye ujauzito huu ni nani mama?
Mama, hii ujauzito ni wa nani kati ya watu hao wawili? Kati ya Ismaili na Idrisa mama, sababu nimetembea nao wote siku moja.
Hivi hivi wasema maneno hayo mwanangu? Jamani, hivi katika Kiafrika chetu huoni kama umekosea sana? Umetembea na watu wa ndugu huyu mmoja, hata kama ni baba mkubwa kwa baba mdogo, lakini umekosea sana. Umechanganya ndugu wewe. Anifa, nyumba hii waijua kwamba kwa kina Idrisa, kule wakujua kwamba kwa kina Ismaili, mtani huu huu mmoja, umezaliwa hapa hapa kijijini. Yawaje leo wewe Anifa mwanangu ukaja ukawachanganya watu ndugu namna hii, kuvuruga nkolongwa za watu, wana kuwachanganya. Mndele mwenye chiranga weye. Ondoka, sikuoni sura yako mimi. Mambo gani umeyafanya katika hii dunia? Niondokee mimi, usiniangalie kwanza.